Na wametoka maeneo mbalimbali, wamefanya uponyaji maeneo mbalimbali, wamefika maeneo mbalimbali, lakini Biblia inaniambia ya kwamba walipofika Yeriko walikutana na kipofu mmoja ambaye alikuwa amekaa njiani, ambaye tafsiri yake ni kipofu ambaye haoni na ni mgonjwa. Amina, amina. Alikuwa hajiwezi. Kwa hiyo akikaa njiani, maana yake alikuwa ni mtu ambaye Biblia inaniambia alikuwa ni mwombaji. Sio mwombaji kwa maana anaomba kama hivi tunavyoomba hapa, tunamuomba Mungu, hapana. Amina, amina. Anaomba fedha kutoka kwa watu, anaomba hela. Kwa hiyo kifungo kimojawapo alichokuwa nacho ni kifungo cha upofu, kuto kuona. Amina, amina. Akawekewa ndani yake mzigo wa kuwa ni mwombaji wa kuomba chochote atakachopewa, iwe ni 100 aenda kaitumie, maana hawezi kusema mbona umenipa kidogo, hapana. Amina, amina. Kwa hiyo kila anachopewa anakubaliana nacho. Kila anachopewa anakubaliana nacho. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, huyu mtu muombaji amesimama hapo, amefungwa katika ulimwengu wa roho kwa habari hawezi kuona fursa. Amina, amina. Hawezi kuona vitu vya mwilini kwa sababu alikuwa amepofuka rohoni na machoni. Amina, amina. Wakati amepofuka, maana yake hawezi kufanya kazi mwenyewe. Kama wanamuongoza hata kula na kwenda ili akawekwe aombe, wanamuongoza kwa mkono kwamba tukushike uende. Maana hata kama anapitishwa kwenye mashimo hawezi kulaumu kwa sababu haoni. Amina, amina. Kwa hiyo hata kama akapitishwa kwenye maji hawezi kulaumu kwa sababu haoni. Na siku zote mtu ambaye unaona anakuongoza huwezi kumwambia mbona unaniongoza vibaya, mbona unanipitisha kwenye mashimo, hauna kauli. Kwa hiyo mtu aliyefungwa maanake kwa namna nyingine mamlaka ya kwake haipo, inayomwendesha ni mamlaka nyingine. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama umetekwa na wachawi, maanake wachawi ndio wanakushikilia kwamba hauwezi kwenda kwa hatua unazotaka wewe, ni lazima uende kwa hatua tunazotaka sisi. Kama wamekuteka kwenye uchumi, ni lazima uende kwa hatua unazotaka wao. Kama wamesema wewe ni wa kupata 200 200, ni lazima uwe mtu wa kupata 200 200. Huwezi ukasema natamani 100,000. Haleluya, haleluya. Maanake wamekushikilia, hauwezi kwenda kwenye 100,000 kwa sababu wao wamesema lazima upate 200. Amen, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanakushikilia ya kwamba wewe tumekufunga, maanake haiwezekani. Tumesema tunaweka limitation ya maendeleo yako. Maendeleo yako kama ni ya 5,000 lazima yawe ya 5,000. Kama ni maendeleo ya 100,000 lazima yawe 100,000. Amina, amina. Kwa hiyo huwezi ukavuka kwenda mbele. Huwezi ukavuka kwenda mbele kwa sababu wewe uko kwenye ufalme mwingine. Sasa Biblia inaniambia huyu muombaji kipofu aliketi njiani akiwa anaomba kwa watu wanaopita, naomba, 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 naomba. Maana haoni, hata anayempa haoni ni nani. Amina, amina. Hata anayempa haoni ni nani. Kama haoni ni nani, kwa chochote atakachopewa aende nacho. Lakini Biblia inaniambia siku ya kwake ikafika. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Siku ya kwake ikafika. Wakati msafara wa Yesu unapita, anasikia kelele. Ashukuriwe Mungu kwa sababu walipomfunga macho, kama alifunga macho sijui, kama alizaliwa hivi hivi sijui, lakini macho yalikuwa hayaoni, lakini masikio yanasikia. Bwana Yesu asifiwe. Masikio yaliposikia ndio ukawa ni mtaji wa kwake kwamba Baba unisaidie, haya masikio haya ninayosikia, naomba leo nipate kuuliza kuna nini huku? Haleluya, haleluya. Kuna nini Bwana nasikia kelele? Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini mbona nasikia kelele? Kipofu akasema nilicho nacho ndicho nakitumia. Sikiliza, wakati amesema kuna nini, wakati amesema kuna nini, watu wakasema usimsumbue mwalimu bwana, usimpigie kelele, wala usitusitishie msafara, usitusumbue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tupungiane mikono ya namna hiyo. Sikiliza, wakati amefanya uamuzi ya kwamba ninahitaji kwenda nikamuone Yesu, huyu waliyemtaja kwamba anapita Yesu Hapa, wacha niende nikamuone. Wakati anaondoka, watu wakaenda kizuizi, wakaweka kizuizi, wakasema hapana, unajua unaharibu msafara, unaharibu mkutano, unaharibu nini? Wao unasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Unaharibu kitu gani? Unatuzonga zonga, unazonga mkutano, usivunje msafara wa mheshimiwa. Haleluya, haleluya. Yule kipofu akazidi kupaza sauti.
Amina.
Amina. Biblia inasema kipofu akazidi kupaza sauti. Biblia inasema kipofu alizidi kupaza sauti. Kipofu alizidi kupaza sauti. Ile sauti Yesu alipoisikia akasema kuna nini? Kipofu alisema kuna nini? Yesu aliposikia ile sauti akasema ni mimi kipofu. Amina, amina. Akasema okay, haya muacheni aje. Nisikilize kitu kimoja. Wakati unafanya uamuzi wa kwenda kwa Yesu, wakati